Mchezaji mmoja kazi gani kutoka? Kwa kadi nyekundu haiwezekani. Haiwezekani, refa kazingua, kadi nyekundu gani ile? Mtu anakaa hivi, umoja kwa kadi ya njano, kanini mpaka kadi nyekundu? Unatoa mchezaji watu mchezaji ndio shabiki wanatoa mchezoni.
Kosa alilolifanya linaonekana kwamba alikuwa beki wa mwisho na alistahili kupewa kadi nyeupe.
Sasa tunafungwa. Anataka onyo kanza sio kadi nyekundu tu. Kwa maana kana kibao kwa kana kocha. Angeoji angesaidiwa kwanza. Amuonye na kwa kadi nyekundu. Hajamuona chochote mpaka kadi nyekundu gani ile?
Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimekuumiza.
Mimi mwenyewe sasa nimetoka mbali kutoka Mlandizi ni marefu sana. Nafikaje kwetu sasa?
Pengine ufikirie katika eneo la kiuchezaji ndio limewafanisha siku leo.
Hapana, ni beki mmoja tu kazi katoa kadi nyekundu tu ndo katuangusha kila kitu.
Ukiwa na maana ingekuwepo msinge
Sisi kifunga na mechi na moja.
kuelekea katika ubingwa sasa. Pengine
Mimi sipotezi chochote, ni mechi tu kuanguka sikuteleza. Nimeanguka bado naendelea tena bado.
kweli
Hajaisha mpaka yaishe.
tayari mmeshaanza
Hayaishi, hayaishi mpaka yaishe. Mimi mechi nimefungwa leo.
kupoteza pointi mwananchi.
Usikia? Nimefungwa na Azamu, sijafungwa na mwingine yoyote. Azamu anaingia kwenye mfumo tu. Kani mara kwanza tu.
Hapo hajachukua kombe.
Hajachukua kombe.
Ile gap linaonekana limepungua kutoka 5 mpaka pointi 2.
Usikia? Mimi sifungwi chochote. Nimefungwa na Azamu, sawa. Naondoka nyumbani naenda kujipanga upya. Narudi tena kwa mara nyingine. Hiyo popote tu. Huwezi kanifunga goli moja na muandalia kipigo cha mbwa mwizi, ajiandae tu.
Ajiandae Azam FC.
Ajiandae. Aje na wachawi wake wanaofanya. Unaona uwanjani bado. Hajafanya goli nimeona. Leo kuona. Wamewanjiwa kila kitu wamefanya.
Pengine
Mimi mechi nimeumia sana. Amini kwamba mechi imeshaisha, tuendelee mengine. Amini Azamu ajipange, sio kwa Yanga hii. Yeye mimi kanifunga. Sawa, mimi nashukuru kanifunga Azam FC.
Hajachukua kombe.
Hajachukua kombe. Bado ligi bado mechi kabisa. Je,
Lakini inaonekana amewavuta shati kuwapunguza kasi ambayo mlikuwa nayo.
bado sana siona mimi.
Na mlikaa bila kufungwa goli hata moja, hatimaye leo mmefungwa na Azam.
Azam kwangu ni mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo ana pampasi tu. Mtoto mdogo yule anasumbua na nini? Mtoto mdogo asumbui chochote. Azam kaniotea tu. Bahati mbaya nimefungwa, matokeo nilichokwambia matokeo.
Azam TV tunapata hasara kwa sababu familia nyingine haziwezi kufika uwanjani kama watoto wetu wadogo. Tunawalipia mechi, unakuta mechi zinachezwa bandika bandua, alafu mwezi ujao umelipa kifurushi cha 28,000, kunachezwa mechi mbili mwezi mzima. Hii ni ubovu ambao TFF bado wanatakiwa waangalie wapi wanakosea. Hii bandika bandua sio sahihi mzee.
Lakini kuhusu ratiba kubana, hata ligi kuu Uingereza kumekuwa na hiyo changamoto, sio Bongo tu, hata Ulaya amekuwa akilalamika kuhusu ufinyu wa ratiba.
Ndio.
Vipi hapa?
Ndio. Ni sahihi kwamba hata Uingereza nako ratiba inabana, lakini brother, nataka nikuambie wenzetu, Uingereza ni Uingereza na Tanzania ni Tanzania.